Naam, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalina, amma ba'd. Ikhwata al-iman, tunajibu kwamba kutumia fusho ni jambo ambalo halijathibiti kisheria, iwe ni fusho safi ama fusho chafu, ni jambo ambalo halijathibiti kisheria. Na haya siyajibu mimi kwa matashi yangu, bali ninayajibu kama alivyojibu Sheikhul Islam Ibn Baz rahimahullah. Ibn Baz rahimahullah anasema la a'lamu lihadha al-amali aslan shar'iyya. Suala hili la kutumia fusho safi au fusho chafu ni jambo ambalo silifahamu kisheria. Kwa hivyo anasema Sheikh, falwajib tarkuhu, kwa hivyo ni lazima watu waache kutumia mafusho, likaunihi min alkhurafat, kwa sababu ni katika mambo ya kikhurafi, ni katika mambo ambayo la asla laha, hayana asili. Wa innama tutradu shayatinu bilikthari min dhikrillah, bali sheitani hufukuzwa kwa kumtaja taja mara kwa mara Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Shetani unaweza ukamtoa katika mwili wako kwa tabia ya kumtaja taja Mwenyezi Mungu mara kwa mara, na si kwa kutumia fusho safi ama fusho chafu. Na kadhalika unaweza ukajikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, unaweza ukasema ili usipatwe na mashaitani, unaweza ukasema a'udhu bikalimati llahi tamma allati la yujawizuhunna barru wala fajiru min sharri ma khalaqa wa dharaa wa baraa wa min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dharaa fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitani llaili wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tarika yatruku bi khairi ya Rahman, rawahu Ahmadi wa Tabarani. Kwa hivyo unaweza ukatumia adhkari kama hizo katika kujikinga na sheitani, na katika njia ya kumfukuza sheitani basi unaweza ukawa unamtaja Mwenyezi Mungu mara kwa mara, au ukatafuta mashehe wanaojua tiba za kisheria wakakusomea ruqya, lakini si kwa njia ya kutumia fusho safi ama fusho chafu. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.